Mapenzi ni nini? Mapenzi ni hisia. Hivyo unayempenda hauwezi kumlazimisha naye akupende kwa kiwango unachompenda wewe. Mapenzi ni uamuzi wa mtu kuchagua wa kuwa naye. Kwa hiyo usilazimishe ukubaliwe hata kama huna sifa anazozitaka yeye. Mapenzi ni faraja. Kama wote mtapendana na kuaminiana, pia mtavumiliana. Mapenzi ni utumwa. Kama unayempenda hana hisia na wewe, ila anafanya kukupotezea tu muda, hata kimawasiliano, wewe muda wote ndio wa kwanza kumtafuta. Hana habari, utampigia simu nyingi, utatuma text nyingi, ila utajibiwa mara chache na pale atakapojisikia yeye tu. Sasa basi, tufanye nini ili tuweze kufanikiwa katika swala la mahusiano? Kwanza, unatakiwa kujitambua wewe kama wewe. Kama unatamani kufanikiwa katika swala zima la mahusiano, unapaswa kuwa na uhakika wewe ni nani, unatoka wapi, upo hapa kufanya nini na unakwenda wapi. Hatua ya kujifanyia tathmini inapaswa kuzingatiwa kwa sababu huwezi kutegemea watu wengine ikiwa wewe mwenyewe huna uwezo wa kujitambua. Hii itakusaidia hata kuweka viwango vyako vya mahusiano. Kina nani unapaswa kushirikiana nao na kina nani unapaswa kuwapenda, lakini usiwape nafasi ya kutosha kushirikiana nao kwa sababu hawakusaidii kufika kule unapotaka kufika. Kuachana na mpenzi uliyetumaini atakuwa mwenza wako wa maisha sio jambo rahisi, na hilo hutokea pale ambapo mahusiano yanapopitia mawimbi yasiyokuwa na mwisho. Dharau, vipigo, kutokutimiziwa haja, kuwa tasa, kuvunjiana heshima au hata usaliti. Bila shaka ni sharti kuwe na mstari mwekundu kwenye mahusiano. Bora ugali na mlenda mahala penye amani kuliko kula chips kuku sehemu yenye wingi wa masimango na malumbano. Hivyo usisubutu kucheza na hisia za mwenza wako. Fanya chaguo sahihi la moyo na akili, na sio kuyafurahisha macho yako kwa kuona vizuri vilivyojaa kasoro. Usifurahie kupelekwa sehemu nzuri za starehe, kununuliwa vitu vyenye gharama na mavazi, lakini huna amani moyoni mwako. Jali furaha na amani yako, maana ndiyo maisha yako. Vinapokosekana hivyo, wewe ndio unayeteseka. Acha kumtukana mtu na kumkashifu eti kisa amekataa kupokea upendo wako. Wewe sio pesa kuwa kila mtu atakubali kuwa na wewe. Hata uwe mzuri na uwe una pesa, kuachwa na kukataliwa kuko pale pale. Ili kujifunza zaidi namna ya kutunza na kuimarisha mahusiano yako, usiache kutufuatilia kwenye YouTube channel yetu ya Man Leonard kwa vipindi vitamu vyenye faida zaidi kwako. Kwa leo naomba niishie hapa. Naomba ungana na mimi katika video ijayo ambapo nitakufundisha mambo mengi zaidi hapa hapa kwenye YouTube channel yangu ya Man Leonard. Usiache kusubscribe na kuchagua all notifications ili upate taarifa pale ambapo nitakapotoa video ijayo. Asante kwa kunisikiliza, na imani video hii itakusaidia sana na itakutoa katika sehemu moja na kwenda sehemu nyingine.